Fine, thank you. To members of the public and the residents of Nairobi and Kenyans at large, today we have witnessed an uncanny situation in this CBD. It was peaceful until some few hours towards lunch that we saw figures moving left, right, and center, coming to disturb the peace. We are saying this, that politics is over. Wakati wa siasa uliisha. Kile kitu kiko ni hiki. Wale wanataka kuanza kuendeleza siasa CBD wajue kwamba CBD na wenyewe, among them ni business community, among them ni innocent citizens wanataka kwenda biashara zao. Tumesema hivi, mambo ya kuparalyze business within the CBD is going to be countered. Is going to be countered measure for measure. Ukikuja na maandamano yako upande huu, tutakuwa tunaicounter na yetu. Na mjue kwamba serikali iko imara. William Samoei Ruto, Doctor, PhD, WSR, Mkuki wa Koitalel, Marashi wa mama, ATM ya Masla, wallet ya mapasta, PO private bag via Sugoi, yuko imara. Tumeona watu wakizunguka zunguka hapa. Kisa na maana ni kwa sababu William Ruto sasa amekubalika. Kuna watu walikuwa wanajiita madynasties. William Ruto amekubalika, anazunguka East Africa mzima, amestrike mpaka deal ya gas. Na unajua kuna watu wana biashara zao za gas. Hizo ndio zimewaingiza tumbo joto. Wana biashara zao za gas. Sasa tunataka gas irudi chini, mama mboga, mtu wa bodaboda, watu wa kawaida waweze kupata haki yao. We must have a meal. We must have 3 square meals a day. And one means their energy inaenda kuwa gas. And that's why we want to thank William Samoei Ruto. Tunataka kumshukuru kwa kwenda Tanzania. Na amezunguka Kampala. Amekuwa Ethiopia. Ameingiza huko Safaricom. Nyuma hapo imekuwa ni vipindi, vitimbi. Sasa tumemuona watu wameanza kuona sasa hapa CBD ndio wanaweza kuja kuanza kutengeneza maandamano na kuja kutengeneza mikutano. Mikutano imeanza kuwa hapa midogo. Hata afadhali mkutano ya chief. Mkutano wa chief hapa Ngara akikuja pale angejaza watu wengi kushinda wale tuliona hapa. Na mzee tulimkataza mambo ya handshake, tukamwambia usiende handshake, akasema yeye ataenda handshake. Na unajua yeye anakujanga na hizo ma handshake, anakuja na mpira, akifika kwenye goal post anapata goal post imeng'olewa. Akifika kwenye goal post anapata neti imekatwa. Mara hii alibakishwa na mpira lakini wakatoa hewa. Wakamwambia haya piga, uko nje ya 18, piga. Akashindwa kupiga. William Samoei Ruto akamnyorosha. Tumeambia baba hivi, uta relax mpaka 2027 na but your real chances ziko 2032. 2032. I know uongeangi mambo mengi, kuna watu watasema wewe utakuwa umezeeka sana, lakini hata saa hizi hakuna mengi unaongeanga, ni kama tu vile utakavyokuwa 2032. So utaendelea tu kuongea the same way unaongeanga. Hatutaendelea na hii siasa ya uporojo, propaganda. Watu wamekaa kwa park hawajakula, wewe unakuja kuwapigia kelele na unakuja kuwapigia kelele hawajakula, hata wengine wanakufuata wanunulia hata kama ni kahawa. Na unajua kuna watu wange hata pesa ya kahawa 20 bob. Kama ya Mungu ndio watu wange waendangi church kutoa sadaka, itakuwa hapa nyinyi mlikuwa mnatarajia mnaenda kupatiwa pesa. So tumesema hivi, UDA iko imara hapa CBD. Kama kuna mtu anadhani kwamba kuna gaps, you are going to see UDA in its full form. Mtaogopa sana, mtakuwa mnaona nguo yoyote ya yellow mnaitoroka. We are going to counter every demonstration with triple demonstrations. Mtakuwa mnatokea huku na watu wenu watatu, sisi tunatokea huku na Wakenya milioni 1. Tuone nani atatoroka akae kwa nyumba. Haiwezekani. Now people wako kwa biashara zao hapa. Ukitoka hivi na misururu ya magari, unajua you are paralyzing business, creating unnecessary tension. We want to revive the economy. Economy iliharibika kwa sababu ya mambo ya handshake. Mnaenda mnasalamiana watu wawili, unaacha Wakenya wote njaa. Haiwezekani. Sasa tumesema hivi, watu wajipange. Wale wanataka kuanza kuleta maandamano hii CBD, we are going to counter you man to man.
Mtakuwa mkitokea huku na sisi tunatokea huku. Na tunaenda kuambia President William Ruto, ondokea hii game, because this one is for adults only. Hii itakuwa mbaya. Hatutaruhusu CBD. Watu watafanya biashara zao, watu wataenda Grogan, watu wataenda huku chini. Hapa kwanza hii barabara hii, it will be a no thoroughfare hii. Mtakuwa mnatuparalyzia business hapa CBD. Now, finally, siasa ya 2027 tumeona Deputy President Rigathi Gachagua ame remain very focused. 2027, what we are trying to advise our brothers in opposition, it should give you an opportunity on how to arrange your house. Because sisi kutu face 2027, I've told you, ondoa. Raila should try his chances in 2032. 2027 mjipange kuput your house in order. Hatutaki kuona zile vituko mlifanya pale Bomas. Ati mnadhani mnaenda kuingizwa, ati mnadhani mnaenda kuingizwa na watu wamebeba marungu pale. Power is not taken that way. Power mlionyeshwa vile inachukuliwanga. Mliona vile Gabo aliwapanga, mkapangwa hapa, mkapangwa hivi, mkapangwa hivi. Na wale wanapenda sana maandamano na nini, mkatorokea hiyo vita. Sasa hapo ndipo tulijulia kwamba kumbe mwezangi fight. So mjipange. 2032 Raila has chances. 2032. But hii 2027 William Samoei Ruto anachukua miaka yake mingine mitano. Miaka yake mingine mitano. That is why we are dismissing anyone who wants to bring demonstrations within CBD. Kwamba it is not in good taste. It is not going to be in your favor ikiwa mtajaribu kuleta hapa maandamano. So with those few remarks, I would invite any questions. I would invite any questions. Lakini mjue hivi kwamba power is going to be protected. Hii ya William Ruto hii tunaenda kuiprotect. Kuna mafamilia fulani zilikuwa zinadhani zitaongoza hii nchi tangu 1963 when we lost independence mpaka milele. Power is going to be protected. Hii ya Ruto hii tutaiprotect sana. Tutaiprotect sana. Mtakuwa mnaona nguo za yellow mnazitoroka kama kuona simba. Haitaruhusiwa. Haitaruhusiwa. So I thank you very much. Yes.
Swali, baba ameongea kuhusu GMO.
Yes.
What's your
Let me tell you this. Genetically modified organisms, watu wamekuwa wakizitumia hapa for so long. And by the way, Raila is an engineer. He knows these issues of science. Genetically modified organisms zimekuwa watu wakikula. Hiyo kuku huwa tunakula. Hizi kuku zenye zinaitwanga kuku pono. Hizi zinakuanga hapo chini zinageuka geuka hivi, zinapiga somersault, zinapiga head spring, zinapiga forward roll, backward roll. Hizo kuku they are genetically modified. Kuna ng'ombe, maziwa yenye tunakunywa mengi ni ng'ombe za grade Guernsey, Aberdeen Angus. Hizo zote they are genetically modified. So there is nothing wrong with GMO. Why some of us are only saying that ichukuliwe some time kidogo, it's because what has been causing food shortage in Kenya, it's because of lack of political goodwill. Shamba iko. Shamba iko, ukirigate hiyo shamba to the north and south of River Tana, na uchukue hao wa Kisii, uchukue hao Wahindi, uchukue hao wa Kikuyu wenye hawana shamba, they are the tribes zenye hazina shamba Kenya, upeleke huko juu ni irrigated land. Kama Mkisii anaweza Kenya mzima miwa na eka moja ya shamba, ukimpatia 100 acres huko juu, njaa itaisha. Irrigation. And because William Samoei Ruto is a man of agriculture, we are saying that political goodwill sasa iko, aanze kuruhusu watu wapande huko juu. People should move up north. Land tenure system lazima ibadilishwe. Tutafute hao watu wetu, tutafute ndugu zetu wa Kikuyu kutoka Murang'a, Nekemreda, Atureda Mogoda, Oka. Tunaenda nao up north. Ke shamba ndio hii. Uone kama watalisha hii nchi. Kile kitu imekuwa shida yetu ni kwamba kuna lack of political goodwill. Otherwise GMO ziko, people have been using them, and kuna watu wanazungumzia mambo ya cancer, ati oh, GMO italeta cancer. Listen to me, my brothers. There are many other mutating factors to the cell that can cause a cancerous A cancerous mutilation yenye inaanza kuleta hizo vitu mnaita cancer. Sio mambo ati GMO. Sio GMO. What does prostate cancer have to do with GMO? What does lung cancer have to do with GMO? So what I'm trying to tell you is this, that GMO zitakuwa, but what we are only telling you is that kuna area fulani hazitakuwa na GMO. Utakuwa unaenda supermarket, unapata hii ni chakula ya GMO na hii ni shelf yenye sio GMO. It is up to you to choose. Hawaendi kuja kupush down your throat GMO. I think that is one thing people don't understand. Shelf zitakuwa mbili. Kama sasa hizi kuna kuku ya kienyeji na kuna kuku ya broiler. Wewe pesa yako ninakupelekanga kwa ile ya kienyeji, hata mayai, kuna mayai ya kienyeji, mayai ya broiler. Pesa yako ninakupeleka kwa ile mayai utaweza. So issues za GMO waachane nazo. I know Raila Amolo Odinga is a scientist, he should be knowing that better. Kwamba GMO has no problem. GMO has no problem. So let him look for other things to talk about because, and by the way, if he keeps quiet, he'll make more relevance. Ata watu watamtamani sana kumsikia. Lakini sasa ukianza kuingilia mambo kama hizi GMO, mambo yenye iko obvious. These are issues that have been discussed a million and one times. He should not, and by the way, anataka kuniambia angekuwa State House, yeye angepinga GMO. Angepinga GMO? Angepinga. There is a food shortage world over. Vita ya Ukraine tu ndio imeleta hiyo mambo ikaanza kujulikana kwamba there is a food shortage world over. Ukapata hiyo inflation ikapatikana dunia nzima. So the world is now moving towards zenye mna manufacture, mna produce vyakula haraka za bei rahisi. Na pia zina madini yote. Kwa sababu kama ni hiyo kuku itakuwa na madini yote unahitaji. Sio kutafuta, sio kuku tu, sio maziwa tu. They genetically modify upate viungo vyote unahitaji mwilini. That is the purpose of it. However, in Kenya we were not ready for it because of one reason. It used to be bad, bad governance. Unapata familia moja ndio inaleta sukari. Familia moja ndio inapeleka avocado China. Familia moja iko kwa maziwa. Na wananunulia maziwa mkulima bei ya madharau. There was lack of political goodwill. But right now William Samoei Ruto is in power. We have told people, relax. Murelax. Things are going to be now in order because he is sober. Mnamuona vile ana move. He's from this plane, anaingia kwa hii ndege nyingine, anatoka hapa anaenda kule. And so you're going to see many, many of those things moving that way going forward. So I want to reassure Kenyans that GMO might be misunderstood, but it also has its positive aspects because kuna watu wanalala njaa. We should have 3 square meals in a day. Inafaa unakunywa breakfast, unakula lunch, na kwanza kuna chai ya saa 10, saa 4, then kuna chai ya saa 10, kuna supper inafaa ukule, alafu ukunywe chai ya saa 4 usiku. Haiwezekani mtu kama mimi hivi nakuwa 1 GB and yet natoka kwa Waluhya where people are fat. Haiwezekani. Haiwezekani. Yes.
Yes, sir, umeongelea Raila aliongelea kuhusu fertilizer ambayo alisema kwamba fertilizer Russia inapea Kenya free and of course tunauziwa.
Yes.
What's your take about that?
Now let me tell you something that Raila Amolo Odinga might not know. I think Baba is now playing a lot of politics. Ameanza ku play so much politics, he's running away from facts. He knows very well that hakuna fertilizer inapeanwa free. Another thing, ujue kwamba ile area yenye fertilizer inatoka iko kwa vita, which means insurance premiums za hizo mameli zimepanda because meli inaweza chapwa ikiwa na hiyo fertilizer, inaweza chapwa. Insurance premiums zimepanda. By the time hiyo fertilizer inafika hapa Kenya, sio the same price yenye ilikuwa inanunuliwa previously. Hawa ni macartel, nataka kuambia Wakenya, ni macartel wanazungumzia through someone. Ukweli wa mambo ni kwamba fertilizer haiwezi kuwa free. Kwani Mrussia ametengeneza hiyo fertilizer na nini? Ameitengeneza for free. Russia, kwani Russia loves Africa so much yenye inakupatia free fertilizer? Wanatupenda sana hivyo? Hapana. And two, ikifika kwa port kuna warehouses, kuna magari zina transport. Wewe unatarajia hiyo fertilizer ifike hapa free of charge?
It's not possible. And that is why umeona William Samoei Ruto, kipenzi cha wengi, ATM ya mahustler, wallet ya mapasta, amepunguza. Anakuambia unaenda kuichukua na pesa ngapi?
500.
3,500. Uhuru angefanya kitu kama hiyo. Njaa yenu ilikuwa furaha yake. Angefanya kitu kama hiyo. Na wale wamekuwa wakicontrol hizo macartel, hana hata eka moja ya shamba. Hakuangi hata na eka moja ya shamba. Lakini yeye anaamua bei ya mahindi, anaamua bei ya maziwa. Na hana ng'ombe, wako tu kwa mahoteli huko wamevaa designer suits. Haiwezekani. So what I can tell you, my brothers and sisters, is that fertilizer, hakuna fertilizer imekuja hapa ya free, na ikitoka hapa government hata kama ndio inaitransport na ipeleka Kitale, haiendi na wheelbarrow. Na hata kama ni wheelbarrow, kuna mtu anasukuma, anahitaji chakula afike Kitale na hiyo mbolea. Inatumia pesa kuipeleka huko. You must recoup that money because the country does not have money. We need every single coin. So baba kama aliongelea mambo ya fertilizer ati ni ya free, and baba knows Russia very well, his brother used to study there. Angeambia Wakenya ukweli kwamba fertilizer haitengenezwi bure, haitransportiwi bure, haiwekwi warehouses bure, haipatiwi wale wa kuload, hawafanyi kazi ya bure, haitransportiwi kufikia kwa mkulima bure. All those are costs. So that is what I can tell you, that fertilizer can never be free.
Maybe my last question concerning the fertilizer.
Yes.
Of course, Russia tunajua kumekuwa na vita since last year.
Yes.
How sure are we kwamba the fertilizer is good for our crops?
One, you should know this, that before any fertilizer reaches here, it must undergo tests, not just here, but also along the... And by the way, there are many organizations zenye ziko in the deep sea, zina monitor marine movement, shipping and so on. That is why unapata saa zingine unasikia ati cocaine imeshikwa. Juzi British Navy imeshika crystal meth, huge tons za crystal. Kwa nini? They monitor whatever is being trafficked in the high seas. If that fertilizer ingekuwa mbaya, definitely it would have leaked kwamba hii fertilizer ni mbaya. And by the way, there are standards zenye ina meet kule. There are standards ina meet ikifika hapa Kenya Bureau of Standards, which Raila Amolo Odinga knows very well because he was one of the people who founded that KBS, Kenya Bureau of Standards. He knows kwamba lazima zinapitia tests kujua kwamba hii mbolea ndio inahitajika hapa. Because by the way, our soils are very different from the soils up north, those sides of Russia and so on. Our soils are very different. So they create some of these fertilizers bearing in mind the pH of our soils and so on. Ikikuja hapa na isimeet standards, William Samoei Ruto is a scientist. Angewaambia warudishe. Na alikuambia akiwa Bomas kwamba yeye kama scientist wanafanyanga tests wakati wa BBI, akiwakataza kwamba BBI ni mbaya. Hao ni lawyers wakaharakisha vitu. Yeye akasema wanafanyanga tests, hao huwa wanafanya tests. So these tests have confirmed our fertilizer is good. You are going to expect a bumper harvest. By the way, you don't subsidize consumption. You subsidize production. Uko chini. And that is what William Samoei Ruto, kipenzi cha wengi, marashi wa mama, ATM ya mahustler, amefanyia Wakenya wake. Yes.
Labda swali la mwisho tukifunga, Raila amesema kuwa yeye haja give up na anakuja na nuclear yenye itapita na kila mtu.
Yes.
Wewe maoni yako ni gani kulingana na hiyo nuclear yake?
Baba anakuanga na vitu vingi. Saa zingine anakuwa amebakisha risasi moja, ukimwambia ni risasi moja imebaki, anakuambia hapana, ni magazine ilikuwa imebaki. Na tujui ni magazine ya pistol, magazine ya G3, AK47, magazine ya MPMG. Sasa akisema amekuja na nuclear, msitarajie miujiza, ni nyimbo tu anakujanga nazo. Ukidhani ni nuclear, malaika nyingine alikuja na Hukan Bwogomi, anakuja na NASA na hii na Raila Tibim, Tibim, Tinga Tibim, Tibim, Agwambo Tibim, Tibim. Haya, Maraila akakuja na lero lero ni lero. Ndugu zangu, Raila hata kuja na kitu mpya nuclear. Hakuna nuclear, msitarajie. Msitarajie nuclear. Msitarajie nuclear. Chenye kinaenda kukuja na by the way mtangoja nuclear, mtafika hapo mbele. Ni kama tu ile mkutano amefanya hapa leo. Ulikuwa unadhani hata mkutano ya Chifu Wangara ingekuwa kubwa kushinda yake. So ukweli wa mambo ni kwamba baba chenye kilimkula ilikuwa ni handshake. Alipotoenda handshake, na sisi tulikuwa tumejua kwamba ameenda kule handshake, kazi ya Uhuru ilikuwa tu ni kumshikilia miguu asimove. Ruto akamove. So what I can tell you is that kama amesema anaenda kuja na nuclear, Wakenya msifadhaike mioyoni mwenu. Wewe unafikiri kitu unafanyanga fanya vizuri. Kama ni mchana unafanya kazi yako fanya vizuri. Kama ni kazi ya usiku, usikatae kuongeza population ya Kenya usiku, unangoja kuna nuclear inaenda kulipuka mahali. Jaza population ya Kenya usiku. Ukitoka pale wale wanaenda kunywa kwa pub, enda kunywa pub. Mara nyingi sana mkunywe pombe ya dada yetu Tabitha Karanja kwa sababu alipigwa sana na hii serikali yenye ilitoka. Summit Lager, mkunywe Summit. Alafu mkitoka hapo mchana mkunywe maziwa, kunyweni maziwa KCC, maziwa ya taifa. Ukitoka hapo enda kwa banks za serikali. Zile zingine mambo yao tutaongea. Zile zingine mambo yao tutaongea. Muende kwa banks za serikali. Haiwezekani unataka huduma kutoka kwa serikali na hutaki kulipa kuweka pesa zako kwa banki ya serikali. KCB, National Bank, Post Bank, Cooperative, mpeleke pesa yenu huko. Hao wengine wakuja waongee na Mkenya. It's not going to be business as usual. Watufanyia madharau mengi sana. Wakuja tuongee. Yes.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na bei ya mafuta yenye inatarajiwa kupanda wiki ijayo?
Wacha nikwambie ukweli wa mambo ni huu. Bei ya mafuta kuna macartel ziko kwenye mafuta. And one thing that people do not understand ni kwamba for every private sector body yenye iko, kuna pia government sector. Kama una Family Bank na Equity Bank, kuna National Bank na Kenya Commercial. Kama uko na wewe unajenga mabarabara, kuna Public Works ya serikali. Kama muna kampuni yako ya mafuta, ujue kwamba kuna National Oil. So what we are going to do is this. We shall tell President William Samoei Ruto a channel every dealings za mafuta zipitie national ya mlipa kodi. Hata ruhusu macartel watu wanatajirika na sisi huku tunakonda. Haiwezekani. So what is going to happen is this. Bei ya mafuta ikipanda, na Wakenya pia inafaa tuanze kufika mahali tukiona hawa macartel wanatuletea shida sana. One way ya kuprotect President William Samoei Ruto is to learn to walk to work. Yes. Yes. Walk to work. Walk to work. Tuone watauza wapi hiyo mafuta. Because the moment you walk to work, you protest against them. Walk to work. Mnachukua hata siku 3-4 kwa wiki. Unatembea mguu. Wakijaribu kubeba na gari yao unakataa. Magari ikae kwa yards. Mafuta irudi chini. We shall not be run, hii nchi haitakuwa run na macartels. Mtu anaishi maisha ya kifahari na Wakenya walala hoi wenye wako kwa slums, hana hata chakula ya siku moja. Hata hawezi zaa kwa sababu unaishi kwa nyumba ya mabati. Mtu akipita huku nje akiguzaguza mabati, hata kama uko kwa hiyo wakati ya harakati ya kutaka kuanza kuzaa, unasikia kwa mabati. Huwezi zaa, kila kitu inakuwa numb. Huwezi zaa. Haiwezekani. So what we are trying to say is this. Haya macartel ya mafuta, we are going to deal with them. And one of the ways, ikiwa they will try to overrun President William Ruto, Kenyans will look for ways to tame the cartels. Ni kutembea, walk, and then boycott some of the petrol stations and petroleum companies. We shall boycott. Tuta boycott. Let me tell you, we are going to marshal Kenyans wakijaribu kupandisha hiyo mafuta. They will follow the directions President William Ruto will give them. Lakini kama ni wanataka kupandisha mafuta to sabotage government, we are going to rally Kenyans to boycott certain petrol stations and to walk to work.
Sawa, ya mwisho, Tukimalizia, maoni yako ni gani kwa hiyo period yenye UDA imefanya kazi kufikia sasa?
Yes.
Imekuaffectaje positively ama negatively?
Oh, my dear, I used not to wear this way. I'm now much decent. I used to dress. Unajua siku zile tulikuwa kwa Raila, tulikuwa tunavaa magwanda tukidhani tunaenda vita. Hata simemsikia akisema kuna nuclear inakuja. Alikuwa ametukalisha kwa roller coaster. There is what we normally call a roller coaster. Unadhani umekimbia umefika Ruai, kumbe uko tu hapa. So you can see I'm even putting on some of these tight tight vitu, tight tight vitu nadhifu nadhifu. Ni kwa sababu serikali imeanza kufanya kazi. Serikali iko. You can now have a meal. You can now, nilikuwa natembea mguu mpaka mwisho wa reli. Right now I can board a vehicle. I can take milk. And saizi ukiongea na hao Wakikuyu, they can give you some fare. Unafika nyumbani. They have money now. Wakati ile nyingine Uhuru alikuwa amechukua pesa yao yote, sijui alikuwa amepeleka wapi. So serikali iko imara. Umeona watu wa Nyanza wanaingia serikalini, and if the people of Nyanza are coming into government, who are you? Who are you? Kama watu wa Nyanza, William Samoei Ruto ameenda Homa Bay. Kama watu wa Nyanza wanaingia serikalini, then who else is left? No one. Wanaingia serikalini, everyone is going to be on board, everyone is boarding. Wachana ile wakati mwingine Miguna Miguna was not boarding. This time round everyone is boarding. And then tukishamaliza na hiyo, mnaangalia vile reforms zinaendelea. Wametengeneza commission za kuangalia education system na mambo mengine kama hayo. Ameappoint cabinet. We shall look at how they are going to perform and so on. But things are now moving without tensions. Hakuna makelele, hakuna tear gas na nini, mambo imebadilika. So I can say that the first 2 weeks, 3 weeks of President William Samoei Ruto, 2 weeks, have given Kenyans a hope that aka kanchi kanaenda kubadilika sasa. So I can tell you for free that you get relaxed, mna relax when you go home, usikuwe na makelele hata na watoto, mnapigana na watoto, ni kuchukua tu remote yako, unafungua tu TV, unaangalia maendeleo vile inaendelea sasa Kenya. You put your legs on the couch and watch. So nchi inaenda kurekebika because ilikuwa kwa autopilot na pilot alikuwa mlevi. So saizi serikali iko kwa mikono ya mtu ambaye hakunywi pombe, lakini pia tumemwambia aruhusu pia walevi State House, eh? Because ni ya nchi. State House ni ya nchi, isikuwe tu ni ya maombi throughout 24/7. Walevi pia wanaweza ingia wakunywe nini, wakishamaliza wanatoka hivi polepole mtaratibu.
Wewe ni mlevi?
Mimi si mlevi lakini nawatetea. Nawatetea.
Sawa sawa, shukran.
Asante, asante. Okay, please.